Uongo na lazima usemwe, na leo ndio siku yake ya kusema. Baada ya kumaliza mechi ya Rivers Nigeria, mwanamume ule Ghalib Said Mohamed alitoa private jet Airbus. Nawaeleza tu watu walivyoweka hela kwenye mpira mpaka kule Nigeria. Ule mji si unaitwa nini, maskini ya Mungu, kubwa ule mji, afu umejaa makanisa mengi kweli kweli. Peleka hapa na Airbus, tukarudi hapa pie, tukaanza safari ambayo leo imenifanya nikae hapa. Mechi ya ufunguzi wa ligi na kuwa ni ngao ya jamii. Tukapiga kutoka pale, hatujafungwa na mtu yoyote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa, Septemba mpaka hivi sasa. Maneno mengi hapa yamepita. Wakawa wanatuambia timu yenu inakata upepo, afya kwanza. Timu yenu wachezaji wake wengi wa Kongo, mmeleta wanamuziki nyie, hamkuleta wachezaji. Timu yenu nyie mmeleta wachezaji wa bei rahisi. Timu yenu nyie, maneno ya kila aina. Walienda mbali zaidi, wakasema wakati wote tulivyoanza kuongoza ligi, kwa sababu kuna wenzetu hawajawahi kukaa pale juu ya tebo, hawajui panafananaje. Yaani pale juu pale kuna watu wanapaona, tunapachungulia, wanakwenda hivyo, wanakwenda hivyo. Hawajawahi kukaa pale. Wakati tunaongoza ligi hiyo Septemba, Oktoba, Novemba, sema nyie mnakata upepo. Nyie mtafika nyie. Ikifika tu mwezi wa 4 nyie mshangusha. Wenzenu wanakuja kuchukuliaga mwezi wa 4. Huu mwezi wa 4 tena. Bado tena tuwasubiri mwezi wa 4 au? Nawauliza nyie, ni wasubiri mwezi wa 4 au wa mwakani, mwezi wa 4 wa mwakani? Degeles. Walikaririshana, wakaaminishana. Hawakutaka kuangalia ubora wa kikosi. Hawakutaka kabisa. Ni kwa sababu walikuwa na special agenda. Sio kwamba wengine walikuwa wanajua kwenye moyo hawa wanaume safari wana muziki. Hawa wana muziki kweli kweli. Lakini walikuwa na agenda maalum ya kuidhoofisha klabu hii, ya kuidhoofisha timu hii, ya kuwa demoralize washabiki na wachezaji wetu. Ilifanywa purposely, haikufanywa kwa bahati mbaya. Imefika mahali kuna wengine hata kupost Yanga ikishinda hawapost, wanasubiri itokee mistake ya mwamuzi in favor of Yanga. Ni mjadala utaanzishwa kwenye maredio, kwenye mitandao wiki nzima. Very unfair and very unprofessional. Tulidhihakiwa. Mi niwaambie, jamaa yangu juzi aliniuliza, hawa ndugu zangu wa Global wananitafuta wiki bana, nataka kidogo useme, kuna mambo yanasemwa juu yako, tafsiri sio, tunataka utoe ufafanuzi. Mimi sitaki kusema. Hawa kina hili, lakini sema ngoja leo nikamwambia basi leo nitalisema kwenye press. Ndugu zangu, mimi sina tatizo na mtu wala mwandishi. Tatizo langu wakati mwingine linakuja, mimi ni msemaji wa taasisi, na nilikuwa hivyo hata nilipokuwa Simba. Wengine tunajisahaulisha. Ukiniataka Haji kama Haji, hainisumbui. Sababu wengine anakuattack aidha tu kwa chuki, mwingine anakuattack ndio nafasi sasa yeye ya kujikuza. Sasa mimi ni miongoni mwa watu katika football ambao wana followers wengi mtandaoni. Sijui kama kuna mtu ambaye yuko karibu yangu ambaye yuko direct kwenye football. Kwa hiyo ili ukuze na upate jina na upate likes na comments, ni lazima umuattack huyu Haji. Kwa hiyo nilishajua hawa mimi sihangaiki nao. Ukiniattack Haji ili upate comments, ili utengeneze na wewe jina lako, it's fine, it's fine, endelea.
Lakini usiguse taasisi iliyonipa jukumu la kuisemea. Hii vita hii siachi. Na nimefanya hivyo hata nilipokuwa kwao. Mnakumbuka? Hayuko ambaye nimegombana naye kwa sababu amemkorofisha Haji binafsi. Mimi ukinikorofisha nipunguzie kitu. Sababu tayari nishakuacha wewe uko huku, mimi niko dunia nyingine wewe. Yaani mimi nina dunia yangu, wewe una dunia yako. Lakini taasisi Yanga wamenipa dhamana sio tu ya kuisemea, kulinda image yao. Image ya club hii ni very important kuliko Haji Manara. Wewe every day, yani Yanga haijawahi kuwa na jema msimu mzima. Msimu mzima. Kila post ya Yanga, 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 Yanga. Unakaa kwenye radio Yanga, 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 Yanga. Leo analialia, analalamika, anaonewa. Mimi binafsi bwana niliwashangaa kweli. Wakati nilipokuwa Simba, wenzetu wale walikuwa na tayari kumbe na tatizo lake na Yanga. Sio alimnyima, sio katibu, sio mchezaji wake walimnyang'anya. Lakini mimi simjui. Sitaki majina hapa. Lakini wote mnajua. Mimi simjui, yani kwa simjui kabisa. Sijawahi kumuona. Lakini sasa nikawa natumiwa na vijana wangu, bwana huyu mtu mbona anakupiga sana, ni nani? Naangalia hivi. Mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki. Niko Simba hapa. Hey, hii nini? Kanipiga siku moja akasema huyu anatakiwa afukuzwe kwenye mpira wa Tanzania. Ni mtu wa hovyo sana. Kwenye radio. Nikasema hii tena imezidi. Mimi pale na marafiki wengi, lakini nikasema acha acha acha. Sasa mbaya zaidi ikatokea mimi Bumbuli na marehemu Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wangu, si ilitokea shida gani TFF baina sisi wote watatu tukapewa adhabu, aidha kufungiwa au kulipa fine. Mimi nakumbuka nilikuwa natoka safari, nimefika airport ndo naanza kusoma message. Najua mimi mtu sio ile wakati mwingine umjini yule pigwa fine milioni 5, acha nikawalipe, mimi nataka kuendelea kwa msemaji wa timu yangu. Kwa hiyo nikapita kule njia ya Buguruni, nikapita kuna benki pale branch ya nadhani ya benki moja, sio vizuri kutaja hapa. Nikachukua pesa cash, nilikosea inawezekana kibinadamu, nikapeleka pale TFF. Mhasibu yule naye akazipokea. Baadaye kidau akanipigia, akasema bwana, sisi tuna utaratibu, umepeleka pesa cash, sisi ungeomba account ya basi, I'm sorry brother, I'm sorry. Kitu cha kawaida, kosa la kibinadamu. Mwenzangu siku ya pili kakaa kwenye redio anasema hii ni kesi ya uchakataji fedha, mnaita nini si money laundering, uhujumu uchumi. Huyu anatakiwa apelekwe mahakamani, apelekwe kwenye redio, kwenye redio. Huu ni uhujumu uchumi, hii ni money laundering. TAKUKURU tunategemea mchukue hatua. Mpira huu jamani, tunaombeana mpaka TAKUKURU. Nikaona hii tena sio mpira huu. Nikawapigia simu, mtu wa kwanza nipigie Jeffrey. Jeffrey ni rafiki yangu, nikamwambia Jeffrey, kuna jambo mbona sielewi. Kitenge si nani, wote rafiki zangu kina Oscar, hii si mpira wapi ndugu zangu? Tunaombeana mpaka jela. Hey. Kisa hivi kweli ndio iwe wale TAKUKURU waje ba Haji bwana, bidi wewe una kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu umepeleka kesi. Hey, TAKUKURU ipi hiyo? Anawafundisha kazi. Hata wakumsikiza. Mimi najua TAKUKURU na vyombo vya nchi vya kiusalama haifanyi kazi kwa pressure ya watu wa mtaani mtaani. Kama unaona huyu ni mpuuzi mmoja tu ana chuki zake. Na niliwaambia wote, watangazaji wote, hiki sicho kitendo sahihi. Hii mnatengeneza sio. Mbaya zaidi mnakwenda kwenye redio, Mnakwenda mitandaoni. Nikenda mbali zaidi mpaka kiongozi wa ile radio nikamwambia, mmoja viongozi. Lakini mimi muungwana, nikasema inawezekana labda kuna mahali nimemkosea mtu sijui. Siku moja nikamkuta Benjamin Mkapa, Simba wanaenda kukabidhiwa kombe, mtanikumbusha walikabidhiwa na nani mwaka jana 2021, nadhani na Mungu, sio? Si ndio mechi hapo kukabidhiwa kombe? Nadhani ndio mechi yangu ya mwisho Simba hiyo. Half time nilikuwa naongea tena kiongozi wa Namungo Omar Kaya. Nikamwona yule bwana, kama si tuna nini yule eh? Ba Sheikh. Sheikh, hebu niambie ndugu yangu, mwaka mzima unanishambulia mara hichi yote nimevumilia. Hili la mpaka kufika hapa nini ziada? Kuna mahali nimekukwaza? Hapo nishawaambia wanzie wote, labda kuna mahali niambie, kama mimi binadamu inawezekana nimekugonga mahali bila kujua, niambie wapi. Unajua ile chupi chupi zile. Nakuja ngoja kidogo tuongee baada ya mpira. Baada ya mpira furaha ya ubingwa hatukuongea tena. Mungu akaleta rehema zake alivyozitaka yeye kwa kudra yake, nikaondoka Simba. Subhanallah. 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 Attacking juu yangu zilikuwa si za kawaida. Huyu mtu wa ovyo, tuliwaambia Simba, huyu mtu hafai katika jamii, huyu hata mimi nashangaa wadhamini wake Azam TV, sijui Asas wanaendelea na hivi. Imagine hapo anakupiga mpaka kwa biashara zako. Sikujibu, mashahidi nyinyi wote na Watanzania wote walikuwa mitandaoni wanajua, sikuwahi kujibu mpaka najiunga Yanga. Ndo Mtume Muhammad alikuwa anatengeneza clip. Siku moja ilipotoka ile mechi ya Zanaco, tumeweza pale mechi, nikaenda zangu na wenzangu TCC Club Twanga wanapiga. Sasa kulikuwa na kikundi kidogo cha washabiki wa Simba, wale watatu tu, wewe umefungwa leo, vitu ambavyo vya kawaida kwa sisi. Yeye kaichukua ile akaipeleka kwenye mtandao wake kwamba Yanga wananisomea hawanitaki. Yanga wale waliosimama watu 60,000 kunipokea kwa shangwe, yeye kakichukua ili mradi akanitukana, akanidhalilisha, sikuwahi kujibu. Nikasema huyu mimi Mzaramo, mimi ninanongwa. Nikasema ipo siku yake. Ipo siku yake. Na ana mpambe wake sasa hivi, sio anaitwa Voruma, si Goruma, simjui maskini. Yule kanita mpaka mi cockroach.